Aje msee, ukiwa pale mtaani mazee, umecheki mat yetu of the week, na hiyo ndo ilikuwa mat yetu. Ukiwa mtaa fulani una feel mat ya kwako inaweza kuliko hii tumeshowcase mazee, hit our inbox pale mazee, ni Hood Life kwa Facebook, Twitter, Instagram, na mazee tutakaa to showcase mat yako. Kuna request umeget, boy fulani anasema mat ya Ronga inaweza, so Deno keep it tuned mazee, tutaleta hiyo mat mazee. So tumekuja kwa ile segment yetu ya Youth Say. So hii ni segment yenye tunaongelea issues zina affect the youth, kama wewe, kama mimi, kama hawa wameketi hapa, na tunachanuana kama ma youth man. So kuna stuff fulani mazee imekuwa ikihappen over time na leo tumeamua kuibongea mazee. Kuna digital lending na exploitation zake. So hii ni mazee, unapata msee amechukua loan kutoka pale kwa mneti, kwa simu. Siku hizi ni easier, ni one tap, wanasema ni one tap una get hiyo loan. But kama youthman, je, una feel hizo loan ni burden ama zinasaidia? Because msee amesema, nikicheki kwa mtandao, msee alisema ni kama double edged sword, inamaanisha as much as wanakupea do, wanakuburden na hiyo do. So ndo maana nimeleta panelist wangu hapa tubonge hii issue mazee, na kama uko pale mtaani una feel unataka kuadisia something kwa hii segment, join us mazee, ni sare kubonga na sisi. Na first thing first, wacha tusikize mapanelist wangu, tusikize majina zao, wanadu nini kabla tu delve into the topic. Sasa uko fiti?
Poa sana. Yeah, niko fiti.
Unakaa poa, tuambie jina na utuambie una rep mtaa gani?
Asante.
Yeah.
Naitwa Anita Chelagat Chesire. I'm a student hapo Riara University. Nafanya International Relations and Diplomacy. Mimi na rep mtaa, I'm from Uasin Gishu County.
Aya, niko na boys wangu hapa mnoma sana, mi umuita msee Afro Afro. Wacha tuambie jina.
Naitwa Finiko Loch. Thank you so much for having me. Asante sana. Nashukuru sana ku come along leo. Mi na rep Buru ndio mtaa and then niko in the media industry.
Yeah.
Yes.
Yes. So mazee, kuna ule msee utuchezea mazee mavipindi pale DTS TX ndio huu jamaa. So sisi after tusha deliver kipindi, kuna msee ana make sure imechezwa. So hiyo ndio job ya Phoenix. Ah, mzito pale mwisho ni aje? Tumedunga orange orange ni aje? Tuliambiana ama nini? Tuambie jina na utuambie una rep mtaa gani na unadu nini on a daily basis.
Kwa majina naitwa Hezron Nyairo. Nyumbani ni Kisii County, but na represent Imara Daima.
Sawa, so ukiwa pale mtaani unasikia leo tuko na international student hapa, tuko na technical guy msee wa media journalist hapa, na mazee tuko na hustler, lakini si hustler vile eh. So wacha tuingie kwa hii topic. It's very sudden kuwa ukiangalia mazee venye economy imekuwa ikigrow, kuna hii stuff ime come up through, na maybe tunaweza anzia issue ya before uchukue loan, una feel wewe kama youthman ama kwa ule mse anataka kuchukua loan anafaa kuangalia nini aswa, tukianza na mrembo?
Mimi kama youthman, I think the first thing tunafaa kuangalia before tuchukue loan ni how we are going to pay it. Juu huwezi tu chukua kitu bila kujua vile utaenda kuilipa, na pia before uchukue lazima ujue kama unaenda kufanya kitu ya yenye itakusaidia ama ni kwenda tu kuharibu hiyo pesa ama hiyo loan yenye unapewa. Yeah, so I think lazima tu uangalie the main purpose ya mbona unachukua hiyo loan na pia how you're going to pay it.
Okay.
Yeah.
So maybe tuseme Phoenix, unasikia venye mrembo amesema ni first thing ni ujue jinsi utalipa hii do. Tuseme hata kama nimechukua hii loan na naenda kupati, lakini najua venye nitalipa, una feel iko right ama wewe unaangalia nini before uchukue loan?
I think si right at all by the way. Ukichukua loan for hizo reasons, kuna reasons zingine zinafaa uko unaweza kuchukulilia loan. Sisi kama maboi, I think tuna make mistake, we lend more actually for the sake of them. Sasa hata nisikudanganye. Maybe kuna time it's a Friday sana sana, maybe it's a weekend ina come along and then uko wapi, hizi stories za uko wapi, and then unapata umesota wewe mwenyewe. So unasema ah, si do itakam, kama wewe ni mzee wa month unapata do itakam, ah, so hata nichukue tu hii 5K, hata niende
Nikapati kesi baadaye.
nikapati nikaribu and then kesho utakuja unapata the whole month umekopa maybe kama apps kama nne maybe, unaelewa? So by the time inafika end month unapata umejiburden design nyingine utaweza, so utalipa hizo loans kama hizo nne and then Itaform a cycle, itabidi tena umeenda kuchukua tena ndio uweze kusurvive. So hata ukuwe na reason ya kuchukua hiyo reason, lazima ikuwe reason nyingine ya maana sana.
Ezi, hebu tuambie mazee, wewe kama youthman, before mazee uingie pale kwa mtandao, uingie pale kwa sacco, kwa loan, kwa bankiko, before u apply for hii loan, maybe what are the basics unafaa kuwa umeput in your mind before useme naenda kuchukua hii loan? Juu loan ni loan as much as hata 2 bob ni loan. Yeah?
Yani loan, in the first place tunafaa kuangalia, is it really necessary? Yeah? Ni muhimu uchukue? Na ukishachukua unaenda kufanyia nini? Yeah? Si ati uchukue loan ambapo venye mwenzangu amesema uende kupigia sijui ni starehe sababu unajua utalipa ama utalipa, because most of the times hizi loans tukichukuanga hatulipangi. Unachukua huku, ukichukua Tala, unachukua M-Shwari, umechukua tena kwingine huku. So I think mtu akitaka kuchukua hizi loans, it's necessary uangalie kama ni muhimu, ni muhimu uchukue, and then what's the payback plan? Si unachukua tu sababu unajua tena kuna pesa ingine itaingia and stuff, because most of us youth, tukichukua, it's not necessary for business ama kitu ya muhimu. Mingi tunachukuanga ni mazee leo nataka ka drink, sijui leo nasikia kula pizza, leo mazee tuende tuchafue na ino kama choma kidogo and stuff. So necessity ndio ya muhimu zaidi and the payback plan.
Okay. Na maybe nikikuuliza na nataka ukuwe frank, what was the last time ushaijaribu kuchukua loan kama hizi?
Actually, personally mimi nilichukuanga loan ya M-Shwari back in 2012, and from then I took a long period to pay it. Actually, I didn't even pay it. Mpaka sahii bado naoiwa. So nikaekwa CRB and then which actually helped me sababu sijaweza kuchukua sasa loans from other institutions.
Oh, yeah. Juu ume blacklist hiyo.
Na si loan kubwa sana, ni kitu ya 3K.
3K.
But pia mimi sijaona necessity ya kuilipa sababu there's a way pia walisema sijui wamechukua ni bonga points. Sasa na mimi nikasema acha ikae ni kama imelipishana.
So maze ukiwa pale mtaani ni #ChangiaEzi, akona 3K tutakuchangia bro. Fini, the last time ulichukua loan?
Wacha nitakuja kwa hiyo swali, but acha ni build up kidogo. I think tunahitaji financial literacy from mtu akitoka high school. From I think inafaa ikuwe kama life skill, ikuwe kama maybe inakuwa examined ama isikuwe examined, but tukuwe na ka course kadogo tu maybe form 4 ya financial literacy. Reason being, mi nakumbuka nikimaliza form 4, unajua uko tu mtaa. Nilikuwa tu mtaa, hakuna kitu nafanya maana, so nikacome across Tala. Tala I think was the first lending app yenye ilikuwaga. So nikaenda tu ile tukujaribu tu, niko tu bored tu, si ati nahitaji do, mimi niko kejani, food ina providiwa, kila kitu ina providiwa, but nahitaji tu ido tu. As in juu nimeona advert, actually nilipata advert FB. So nikaenda nika install, nikajaribu mazee, nikapewa 2K, ilikuwa 2K, so nikapewa around 1800. Kuna vile walikata, nikapewa around 1800. Ah, so mimi sikuona big deal. By then I wasn't aware kulikuwa kuna kitu inaitwa kama CRB. Sijui na sijui effect zake kabisa by then. Juu hakuna msee amewahi kukuambia, you are not even aware of any of it, yani hauna idea. So nikachukua hii loan. So juu nilikuwa nafanya tu job tudogo tudogo pia, after nilichukua hiyo loan to photography hapa pale, I was able to pay. Aya, nikalipa tena, nikachukua tena, nikachukua, nikapewa, wali jump mpaka nikapewa I think 4000 hivi. So hii limit iligrow hadi 12K. Nikachukua 12K. Hapa ndo shida ilianza. So 12K vile nilichukua, bado nilishindwa kulipa. Juu job yenye nafanya napata around 5K, 5K hivi, 5K unapata 5K. So huwezi fanya job mbili zote utumii do ati yote unachukua unaenda unachukua unalipa loan. So maze from that nikakuwa listed na CRB. So vile nilikuwa listed na CRB, hii kitu inakuja kuni affect at a later age. Sasa time kama sasa time umeanza job, juu unahitaji sasa au huku unajua then juu alikuwa anakuambia tutakuweka CRB, unasema "What is CRB? Mi hata inishtui, hiyo ni nini sasa?" You're not even aware. So sasa vile nilikuja kupata job ndo nika realize mazee nilimess. Kwa sababu wanasema this thing stays inakaa pale hivyo, CRB inakaa for 5 years. Yes, ukiweka CRB hata ukiclear hiyo loan, hiyo history inabaki pale for at least 5 years.
So sometimes umepata job, uko na job, yes, but unajua for you to develop yourself lazima uweze kuchukua loan. Uchukue loan kubwa, unataka kuanzisha nini, biashara, kitu kama hiyo. So vile nilikuwa CRB mara nikakuja job, nika first vile nilijua kitu ni noma, mimi vile niliclear but then vile nilipata job niliclear hiyo loan, nililipa. But kumbe nilishakuwa CRB, wakanipea kitu inaitwa batch number, nika clear. But sasa vile nilienda bank yangu na bank nao, nikamwambia nataka loan fulani fulani, I need an amount in like around 200K hivi. Ka loan kwa kuonyesha ka biashara. Nikapata noma huko. Alafu bank yangu ni bank yenye iko risk averse ile serious. Yani kama ulishachukua tu CRB hata umeclear aje, hata kupea loan. So manze ina tunaonaga kama ni kitu ya kujoke nayo, but it's something very serious and my youth wanafaa waiangalie, itaku affect vibaya sana in your later life. So ukienda kuchukua hizi loans manze, ikuwe ni matter, yani ikuwe ni life and death, yani ndio kitu inakusave tu peke yake.
Yani juu ushajaribu kwa maboys.
Yani paro hizi kusaidia, yani usichukue tu, itakuja kukumess vibaya sana at your later life such that yani utakuja, mimi na regret by this hizi kwa sababu sizi pewa loan.
Yes. Have you ever ama umeuza maziwa wewe uko poa?
I think mimi peke yangu hapa ndio bado sijafika CRB, lakini labda niko kwa hiyo njia.
Ama hujui kama uko.
Ama sijui kama niko.
Juu because they don't tell you.
Yes, and there's a close friend of mine.
Yeah.
Alikuwa anataka kuomba loan bank. So anaenda bank.
Okay.
Agent wake akakuja akamletea hizo papers.
Yeah.
Kufika bank, bank ina reject ati ako listed CRB. For the record, yeye hakuwa anajua, hakuwa ameomba loan anywhere, hakukuwa na loan ya hajalipa.
Wow.
So alikuwa anashangaa ako listed aje CRB.
Okay. CRB, yeah.
So there's people huku nje who can take your ID. ID ikipotea ndio maana unaambiwa uende ukaripoti immediately.
Okay. Okay.
Wanachukua ID yako waenda wa register na SIM card yao.
Okay.
So with that wanaweza omba loan na bila wewe kujua.
Okay. Okay.
Yeah. So later on unakuja unaambiwa uko CRB, unashangaa na sijawahi omba loan.
Yeah. Na sijaiomba loan.
What is not happening?
Yeah.
Yes, I think pia vijana tunafaa kukuwa cautious tukipoteza ID ama any document yenye ni identification document, tunafaa kwenda kuripoti haraka.
Yes. Yes. Okay.
Hapo kwa CRB bado sijafika, lakini loan nimeomba. Nimeomba mara kadhaa.
Aya. So ukiwa pale mtaani mazee, nataka pia wewe uchangie mazee kwa hii topic, utuambie mazee una feel aje about hizi maloan zenye uko tu umetulia mtaani unapata SMS ati ni aje unaweza chukua 5 Gs, unaweza chukua 3 Gs. Na maybe swali yangu inaweza kuwa like una feel hao wasee wanakuwaga na some hidden information yenye hawaleti to the public in terms of when they do advertisement, because maybe wana advertise tu only that ni aje tunaweza kukupea loan at 8% interest rate, ama tunaweza kukupea loan na you can take, wanasema like annual, unaweza lipa annually. So they give you the freedom of being reluctant usilipe, but they don't tell you that if you don't pay you'll be listed in CRB and itakutake 5 years. Because sasa kama situation kama yako ulijua tu as long as nikiclear leo, kesho nikienda napewa loan. But sasa unapata, so whose work is it to ensure that hizi ma lending institutions zinapeana the right information to the customers? Because especially kama ma youths, ukirealize poa kama sahi maybe wase wengi hata wajasoma BBI, unaona, it's because of ile like Simsa alisema BBI ni poa, then that is the end of the story. So same na ningeuliza Phoenix back then, nimuulize Phoenix, what is the best lending institution that you know? Angeniambia run to Tala. But sasa unaona Tala sasa ina mess. So una feel whose responsibility is it kuchanua wase kuambia these stuffs, as much as unachukua zinakupea do mazee, bado zinakuumiza, zinakuburden as such. So una feel ni job ya nani kufanya hizo vitu?
Hapo I think nita echo what Phoenix said. After tumemaliza high school, tunafaa kuanza kufunzwa things about finances.
Yeah.
Ndio tukiendelea kugrow tusikuwe tukidanganya kama watoto wadogo. At least tukuwe tunajua tunafanya hii na consequences zake ni hii.
Yeah. Yeah. Ni hii na hii, yeah.
Tukienda hivi, then this is a good way for a good path for me to choose.
Okay. Okay.
So I think kukuwa na financial institutions zenye zitatufunza na as early as after high school or even in high school, Then I think hiyo itatusaidia.
Yeah.
Tuta make decisions zenye hazitatu affect in future.
Parents wanafaa watuambie this and this happens when you do this and this and this, and it comes to finances, ndio tusimess vitu zingine hazifai. Another thing, tunafaa pia vile nilikuwa nimesema tu after high school, sijui kama inafaa ikuwe unity ukienda like when I was going to the university, kulikuwa na unit ya life skills. I don't know whether it will be hapo ndani kwe kama financial literacy, kwe tu hapo ndani kama life skill, mfunzwe ujue tu nitty-gritties tu tudogo tudogo.
Largely mimi naweza sema ni jukumu ya serikali kuhamasisha through hizi the lending institutions. Wanafaa kama hawa watu wenye wana hizo the lending apps, unajua they usually wanapeana sweet messages zenye zina kuentice, but hawakupei the repercussions. So gava inafaa kupush hizi lending apps ku educate watu inapea loans and stuff, as in umechukua, what are the repercussions after ushachukua hii, after ukikosa kulipa, nini itakuwa. And hata before achukue, I think pia inafaa pia you give them as in a plan of how you are going to pay the loan, eh? Umechukua kutoka kwetu, unafanya nini wewe, eh? Si tunachukua tu sababu uko capable kuchukua, then unakuja kukwama later on. Inafaa at least pia wana consider unafanya nini so that hata ukipewa 500 utajua vile utahustle 50 ulipe, lakini kama uko na kazi upewa hata 10,000 bado utalipa. So at least we supposed to go that way.
Sisi kama youth tumekam hapa ku find solution, na maybe nataka tujiulize like remedies kama ma youth man ku run away from these things. What are the remedies of not borrowing as a youth? Instead of borrowing, what advice can you give a youth who's mwenye anataka kuanza biashara legitly? So instead of kwenda loan, unaweza mwambia aanzie wapi?
Kwanza, number one reason why sisi kama youth tunapenda kuomba hizi loans ni kwa sababu a very big percentage of youth in Kenya wako unemployed. Na sasa juu wako unemployed, hata kucater for the small bills zenye wako nazo inakuwa hard. So I think the first solution ni kutry kuget opportunities ya hao youth wenye wanatoka shule na kwenda kutarmac hawana job. So ku create opportunities for them ndio waweze hata kupata kazi, at least iwa boost kidogo. And then secondly, hao watu wenye wanataka kuanza biashara, unajua si kila mtu huku nje ni mzuri, yeah, for sure. Lakini kuna watu genuine wanataka kuanza biashara na hawana capital. So I think watu kama hao ndio sasa wanaweza enda kwa hizi lending apps, lakini si necessarily lending apps, lakini pia wanaweza to get banks or get legit stuff, si tu kina Tala.
Waende tu kwa bank. Yeah.
Unajua watakupea 2,000 au 3,000, but if you go to the bank and you have that idea, yes, a very good one, then for sure utapata.
The proposal itself, yeah.
Hata kuna hizi small groups, kama hizi women groups zenye ziko huko mtaani.
Hata youth fund.
Yeah, hata youth fund.
Youth fund wanapeana 6 billion. I don't know why people are going to organization while we have 6B kwa county yetu.
Hata youth fund. Yes, kuna youth fund, kuna women enterprise fund, kuna mafunds kadha kadha. Niko sure mkiwa hapo kwa every sub county kuna ama constituency kuna hizo ofisi zao, or rather county. So unaweza enda hapo na proposal yako na for sure watakusaidia. So hizo youth funds watu wapewe more. Unajua kuna watu huko home hawajui kuna hizi stories za youth fund.
I know. Yeah.
So I think wanafaa kuelimisha watu, wawaambie kuna hizi, so you don't have to go and use this to loan apps zenye zitawapea sijui 2,000 au 3,000. Just go for youth funds and itawasaidia.
Hizo ma organization legit.
Yeah.
Bro, your advice, how can we run away from it's because it's now a menace bana.
Mazi ni mess because wanasema I think around five, at least 500,000 people wamekuwa listed in CRB. So unajua loans kuna vile zua zinasaidia kudevelop mazee economy. Juu nikichukua loan nianzishe biashara nitapea gava pia taxes. Na hivyo ndio vile economy inakuwa. Basa kama kila mtu hawezi anzisha ka biashara, it's a mess. So me, first of all, I think government should be very honest with us. Juu kwanza hiyo youth fund yenye mnasema, mi nishaijaribu. Hii kitu youth fund unataka sijui mkwe mtu nane.
Na wanataka mkuwe na books of accounts, yani mko hii biashara ikue ilishakuwa. Sasa ilishakuwa, hii do tulipata wapi? Na ndo nakuja kutafuta hii do. So nilienda huko, but then nilijiuliza maswali mob sana. Mtu nane, okay, mtu nane, we can't have the same ideas. Nitakuja nikwambia, "Buda, mimi nataka kuenda kuweka masnails niuze juu ni food," na wewe utaanza kucheka. Kuna wasee wanazidishi. Una get kupata watu nane mwanzishe biashara, team mkuwe na idea the same, it's hard. So government wanafaa kuwa very honest na sisi, watuambie kama hizo pesa zinakuwa, yes, but kuna wasee wanazitumia. Kama wanataka kuzipatia youth, watafute a very legit way watupatie hizo pesa tujisaidie nazo. Yeah, and another thing, kama unataka legit way ya kupata pesa, ni banks. Banks I think are the best. So for example, my bank nyanda bank nayo, as much as nimekuwa listed, but bado wanaweza nanipaga utu tuloan tudogo tudogo, utu twa mobile loan. Unapata unachukua kitu kama 20K, unalipigiwa 21 ama unalipa 2700. So percentage unapata ni maybe 4%. So banks zinakuwaga very legit.
If ushachukua loan mahali, it's best ulipe sababu there's no other way. You owe them, you have to pay. That's the only solution. Ukishalipa, then the next time you are going for another loan somewhere, make sure most of us are in Nigeria, we don't even read the terms and conditions. Unaangalianga hapo tu una click yes. Hatusomi tuelewe ni nini. We don't read to know what we are putting ourselves into. As long as unajua, hey, mazee hapo nikisha click nikipata ngiri zangu tano,
Kesi baadaye.
Ah, kesi baadaye. Tuna request gava pia ingilie hii story at least pia, because it's majority of youths ndio tuko affected. Yeah, because sisi ndio tuna makazi, sisi ndio tunakazana kazana kusema nataka ka biashara fulani, na hii biashara pia unajua ushamaliza shule huwezi rudi kwa maparo kubeg. You know, you have to build yourself, yeah.
Hiyo ndo time yetu tulikuwa nayo. Nitaambia producer wangu pale Joy aongeze time, na Joy segment inataka one hour. So but hope mazee umelearn a few things from my friends hapa na sisi kama Hood Life Show, na vitu tu unafaa kuwa umelearn before you take a loan, ask yourself like, hii loan naichukua kwa nini na nitailipa aje na nitailipa kwa muda gani? So don't just take a loan because ulisikia best yako amechukua loan. Then the second thing naweza kuchanua ni hizo ma terms and condition. Just take your precious time, chukua tu 30 seconds ama 30 minutes kuziread through, juu huwezi jua kuna clause moja tu hapo wewe unaweza sema, "Ah, agreed, agreed to all," but hiyo clause itakuja ikufunge, because kuna msee mazee alikuwa anaenda job, imagine hii situation, alikuwa anaenda job fulani majuu na ameambiwa within 2 days aenda achukue certificate of good conduct, clearance ya CRB, na alikuwa amequalify education wise and stuff, but hii alikuwa amechukua kama so mbili tu na hakuwa cleared. Imagine hiyo job ilimwepa, na hiyo job ilikuwa ya ngiri thao mbili per month. So angalia hiyo difference, so mbili ilifanya msee aka lose job ya 200,000 maze. So sisi kama mayouth man hapa tunakwambia hii segment inaitwa Youth Say, na tutabonga topics una feel zina affect the youth. Na hii topic haiishii hapa kwenye mtandao mazee, let's talk, let's talk. The more we talk, the more tunachanua mayouth na the more tuna create a better future mazee. Hiyo ndio imekuwa time yangu. Mi ni Innocent Matara, tupatane segment next ina come through.